Tulishakwambia sasa kwamba ndugu, Biblia ishachora mstari tayari kwamba hakuna jipya chini ya jua, kwamba kama wewe utakuwa unaua ili upate cheo, upate nafasi fulani, upendeleo fulani, wewe sio wa kwanza. Kuna ndugu zako wengi ambao walipita huko nyuma. Angalia, umeshaua napo hamna cha maana ambacho kimezaliwa kinaonekana kwako. Ni kweli una cheo, lakini wewe mwenyewe hali ya moyoni mwako unaijua. Tulikwambia kivuta mibangi ndugu, dunia haina jipya. Kifanya umalaya, dunia haina jipya. Kuna ndugu zako walipita, ama kuna ndugu zetu walipita. Usiwatendee wengine ndugu, wewe sio wa kwanza wewe. Kama Biblia Mungu angetaka tuishi, ni tutende tu mema yale ambayo Yesu alisema mahali fulani kwamba mnayotaka watu wawafanyie watendee, wafanyeni wengine hivyo hivyo. Kama vile ambavyo wewe mwenyewe ungependa watu wakufanyie, ungefanya vile vile, maana yako ungefanya wema. Umeua, angalia hapo, umeshaua watu, umeshapoteza maisha yao, na roho za watu za damu zile zinakulilia mwenyewe. Na mimi nasema Mungu asipige Tanzania kwa namna yote. Mimi naomba Mungu, naamini anasikia. Naomba Mungu tu hizi damu hizi, sijajua mwenyewe kama atawarehemu, sijajua mwenyewe kama wao wenyewe wana mioyo ya kutubu kweli, lakini mimi namuomba Mungu kwamba hii laana isiwafikie wale ambao hawana hatia. Naomba Mungu hiyo laana ya damu zilizomwagika, naomba tu iwe juu ya wale waliohusika. Yaani kwenye ile cheni yote, mnyororo wote, ile damu zile. Ye naomba Mungu ziwafikie tu wale wahusika tu, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, wale tu waliofanikisha mpango. Ndio naomba Mungu kwamba hiyo damu hiyo laana isiwafikie watu ambao hawakufanikisha mambo kama haya. Kwamba duniani hakuna jipya, ndio tazama umeua sasa. Umepata nini? Umepata cheo kweli, lakini cheo cha damu, cheo cha laana. Sema tumekuchagua. Nani amekuchagua? Umejichagua wewe mwenyewe. Kwambia hamna jipya duniani. Shauri yako. Angalia hizo damu hizo. Angalia hizo damu hizo za watu ulizozimwaga. Na miili hautaki kurudisha kwa ndugu zao. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna. Hakuna jipya chini ya jua. Yote yaliyokuwako yapo. Yote yaliyokuwako huko nyuma ndio ambayo yaliyopo sasa. Hakuna jambo jipya ambalo utakuwa unalifanya. Zaidi zaidi ungefanya mema ambayo ni kwa ajili yako. Acha mabaya, tenda mema. Ni mwaka wa kudai haki 2026. Okay, niishi hapo.